Katika maisha siku zote kubali kujifunza, kwani hujui ni lini maisha yatakufunza. Kaa chini pale jambo lolote jipya linapoletwa na mtu yoyote, kaa chini uweze kujifunza kutoka kwake, upate mawazo mengine mapya ambayo utayatumia katika maisha yako. Hii ni A Motivational Diary nami Peter J Asenga. Tupo hapa kushirikishana, kuhamasishana mambo mbalimbali ambayo tutaenda kwenda kushirikishana kutimiza malengo kwa kubadilishana mawazo na kubadili mtazamo. Lakini jambo ambalo hulijui ni kwamba wanawake ni watu wanaopenda kupendeza sana, lakini wanawake hawa hatujui kwamba huwa wanatumia wastani wa mwaka mmoja katika maisha yao yote kuweza kuamua ni nguo gani ya kuvaa. Naam. Na ndio maana huwa ukiona wanapendeza mtaani, basi ujue huwa wanakuwa katika wakati mgumu sana kuamua aina ya mavazi ya kuvaa, na ndipo wanaposema kwamba isikute wanatumia zaidi ya mwaka huo mmoja katika kufanya maamuzi ya nguo gani ya kuvaa. Yapo mambo ambayo hutakiwi kuyafanya au unabidi uyaache kama unataka kufikia mafanikio ya kweli, na hii ndio motivational diary yangu ambayo siku ya leo nimekuandalia mambo hayo ambayo yapo mengi sana, lakini siku ya leo nitaenda kushirikisha mambo machache na ya msingi na makubwa ambayo unapaswa kuyaacha. Jambo la kwanza, acha kujilinganisha na watu ambao wameshaendelea pale unapotaka kuanza kufanya jambo lolote. Embu kwanza anza, usiogope, fanya jambo ambalo unataka kulifanya. Anza kwa hali uliyokuwa nayo na kwa mali ulizokuwa nazo, halafu jilinganishe baadaye ukifika katika hatua fulani ili uweze kujiboresha zaidi. Lakini jambo lingine, tumia muda wako vizuri. Muda ni mali, na siku zote tunasema katika muda, hakikisha unatumia muda kuweza kukaa chini na kupanga mambo mapya, na muda huo kuweza kutumia vizuri kufanya mambo mengine makubwa na mambo ambayo yapo katika malengo yako. Lakini jambo la msingi sana na lingine ni kuweza kutazama mapungufu. Hii ni moja ya tatizo la watu wengi sana, huwa wanapenda kuangalia mapungufu yao kabla hawajaanza kufanya jambo lolote, kwamba mimi nina hali gani, lakini kwa nini, mbona mtu fulani ana uwezo fulani. Ukijilinganisha siku zote ukatumia mapungufu yako kutaka kufanya mambo mbalimbali, siku zote hautaweza kufika, kwani mapungufu yako yatakuwa yanakuongoza kwamba hautoweza kufikia jambo hilo. Lakini jambo lingine la msingi sana ambalo unapaswa kuliacha mara moja kama unataka kufanikiwa ni kutokuwa na shukurani. Shukuru kwa kile ulichokuwa nacho, shukuru kwa hali uliyokuwa nayo, kwani ukishashukuru ndipo utapata idea mpya na kwa ajili ya kuweza kuongeza thamani ya jambo ambalo unalifanya siku zote. Kuna watu wengi ambao wamefikia mafanikio lakini hawashukuru, bado wanajiona kwamba wana deni kubwa la kufika sehemu fulani, ila wapo ambao wanatamani kufika hata hiyo sehemu uliyopo lakini wanashindwa. Shukuru, weka mambo bayana kuhakikisha kwamba siku zote idea zako zinakuwa na pale ambapo ulipokuwa umefikia. Jambo lingine ambalo unapaswa kuliacha mara moja kama unataka kufikia mafanikio ya kweli ni kuto kuishi bila malengo. Hakikisha unaweka malengo ya pale unapotaka kufika. Mfano, unataka mwisho wa siku 2024 uweze kuja kuanzisha frame zako 10 za M-Pesa au Tigo Pesa hapa mjini. Lakini malengo haya unayoyaweka hauweki bayana strategies ambazo zitakuongoza kuweza kufikia malengo hayo. Weka malengo, weka strategy na hakikisha una focus katika malengo hayo ili kuhakikisha kwamba hayo malengo yanakuongoza kufikia hapo unapotaka kufika. Lakini jambo lingine la msingi sana ni kuogopa kujifunza. Watu wengi wanaogopa kujifunza mambo mapya kila siku, na mimi nipo hapa kuweza kukushirikisha mawazo mapya ambayo unaweza kuyatumia kubadilisha mtazamo wako. Hebu kaa chini, jifunze mambo mengine mengi sana ambayo yanaweza kukufanya uweze kuja na idea nyingi tofauti tofauti za kuboresha kile kitu ambacho unataka kufanya au kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini mambo mengine ambayo unatakiwa kuyaacha mara moja ni kukata tamaa. Wengi sana wanakata tamaa kwa sababu wanaona hawajafika hata robo ya pale wanapotaka kufika. Na hii ni kutokana na kwamba watu wanakutana na changamoto nyingi sana katika maisha, katika jamii, katika mazingira yanayowazunguka, katika kazi ambazo wapo, kwamba mtu anataka ajiajiri baadaye, lakini kutokana na kwamba anashindwa kuweza kufanya kusave Kile kipato anachotaka ambacho anakipata at the end of the day, ili hicho kipato kiweze kumsaidia kuweza baadaye kupata kipato kingine ambacho kitamfanya aanzishe kitu chake. Mtu anakata tamaa na kusema kwamba maisha ni magumu, nashindwa kufanya saving, lakini nitafanyaje? Kata tamaa. Mtu anaendelea siku zote kuwa dependent. Hakikisha kwamba unaacha jambo hilo mara moja kama unataka kufanikiwa. Usikate tamaa. Leo katika Afya Session nimekuandalia umuhimu wa tangawizi. Tangawizi ni kiungo ambacho kinaleta ladha nzuri ya chakula, lakini tangawizi hii hutibu magonjwa zaidi ya 60 na kufikia sasa hivi magonjwa 72 ambayo yanatibiwa na utumiaji wa tangawizi. Haya ni machache tu. Tangawizi huweza kuongeza hamu ya kula, lakini pia tangawizi kwa waimbaji husaidia kuleta ile sauti nzuri. Unajua mpaka sauti ikiwa imekauka, ukachukua tangawizi, ukaisaga, ukachanganya na asali, inakusaidia kuleta sauti na kuongeza sauti, kufanya iwe nzuri zaidi. Lakini tangawizi hii husaidia kuondoa kichefuchefu na kutapika. Matumizi ya tangawizi sasa ukitumia chai ya tangawizi. Lakini tangawizi husaidia kuweka sawa kiwango cha sukari mwilini, na ndio maana wagonjwa wa kisukari huwa wanashauriwa kutumia chai ya tangawizi ili kuhakikisha kwamba ina control ongezeko au kupungua kwa sukari mwilini. Lakini magonjwa ya asubuhi kwa mama wajawazito huwa inasaidia sana kuweza kuondoa au kupambana na magonjwa ya asubuhi kwa mama wajawazito, hasa homa zile za ambazo zinawapataga mama wajawazito, wanafahamu zaidi. Na tangawizi, matumizi ya tangawizi huwa inasaidia sana kufanya mwili uwe active na kuondoa homa hizo. Lakini tangawizi husaidia katika kunyonya virutubisho ambavyo havitakiwi mwilini na kufanya mwili uwe na virutubisho ambavyo vinatakiwa mwilini. Hiyo ni dondoo fupi ya umuhimu wa tangawizi. Tumia tangawizi sasa kwa afya yako. Tumia tangawizi kwa wingi, penda kunywa chai ya tangawizi. Shukran sana.